Naam, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, kipindi hewani ni SportBase ndani ya Tiki TV, mahala pekee ambapo utajipatia habari za michezo na burudani. Ukianza kwa kusubscribe utakuwa umefanya poa sana, ili tuwe familia moja. Yangu majina ni Outland Mudu, karibu twende sawa. Naam, ikiwa michuano mbalimbali inazidi kuendelea na kunguruma ulimwenguni, hapa nimekusogezea habari muhimu za michezo ulimwenguni, hususan ni katika zile ligi kubwa tano duniani, ikiwa nazungumzia EPL kule England, La Liga Spain, Serie A, lakini pia Ligi 1 na ile ya Bundesliga ya nchini Ujerumani. Lakini kabla hatujaanzia huko, wacha ni kugusie hili fupi ambalo wewe mpenzi na mwanasoka la nyumbani Tanzania limejitokeza leo, ambapo ikiwa timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars ilikuwa ikicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya DRC Congo, na ikiwa ni katika maandalizi ya michuano ya kuelekea kule CHAN. Sasa kabla ya mchezo huo kulikuwa na tukio maalum la kumwaga mchezaji Agrey Morris ambaye ameitumikia timu ya Taifa Stars kwa kipindi kirefu pamoja na vilabu vyake ambavyo alivyowahi kuvitumikia ikiwemo Azam Sports Club. Agrey Morris amezawadiwa zawadi ya jezi ambayo pia ilitiwa sahihi na baadhi ya wachezaji wa soka, jezi nambari 6, na ikiwa ni heshima na ishara ya namba ya jezi hiyo ambayo alikuwa akiivaa. Lakini pia amezawadiwa mpira na hundi ya fedha taslim milioni 5 za Kitanzania kama sehemu ya motisha na heshima ya nafasi yake na yale aliyoifanyia Tanzania wakati wa uchezaji wake. Baada ya mchezo kuanza, alicheza dakika 3 za mwanzo za mchezo za heshima na mwisho kabla ya kutolewa. Kila Mtanzania atampongeza kwa mengi aliyoyafanya wakati wa kuitumikia soka na wachezaji wengi watajifunza mengi kupitia yeye. Hongera sana na kila laheri Agrey Morris. Na mchezo huo ulimalizika kwa Tanzania kulazimishwa sare ya bao 1-1 wakiwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. DR Congo wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kutumbukiza mpira kimiani kupitia mchezaji wao Fiston Kalala Mayele baada ya kupiga shuti na kumwacha Juma Kaseja akiteleza kidogo na kushindwa kufuata mpira huo. Lakini baadaye kipindi cha pili, baada ya kocha wa Stars kufanya mabadiliko katika safu yake ya ushambuliaji na kuwaingiza wachezaji mahiri kama Ditram Nchimbi ambaye alikuwa kuwa mwiba mkali kwa walinzi wa Kongo ambao kipindi cha kwanza walionekana kucheza kwa kupumzika sana na kutopata kashikashi zozote. Baadaye dakika ya 52 ya mchezo, Ditram Nchimbi alifanikiwa kukimbia na mpira pembeni na kuacha mabeki wa Kongo kabla ya kupiga krosi safi iliyounganishwa kwa kichwa na mchezaji Ayub Lyanga na kuisawazishia Stars bao hilo na kufanya mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika Stars 1 Kongo 1. Naam, lakini sasa tuachane na hilo, tuhamie huko barani Ulaya ambapo michezo mbalimbali ikiwa inaendelea katika ligi tofauti tofauti. Tuanzie kule England ambapo klabu ya Manchester United ipo katika mbio za kwenda kusimama kileleni mwa ligi kuu nchini Uingereza maarufu kama EPL kama atafanikiwa kuifunga klabu ya Burnley usiku huo. Manchester United wanahitaji ushindi wowote usiku wa leo dhidi ya Burnley ili kusimama kileleni mwa EPL. Lakini michezo mingine ya nchini Uingereza itapigwa na yani kati ya Sheffield United ambao wanashika nafasi ya mwisho ya ligi hiyo na hawajawahi kushinda mchezo wowote ndani ya michezo yao yote 17 waliocheza, wakidraw michezo miwili tu na kufungwa mechi zote 15 walizocheza. Watashuka kuikaribisha Newcastle United. Swali ni je, watafanikiwa kushinda kwa mara yao ya kwanza ama wapate sare ya tatu au kuendeleza mwendo wao wa vichapo? Mimi na wewe hatufahamu, tuendelee kusubiria. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Wolverhampton dhidi ya Everton ambao walianza vizuri msimu huu chini ya Carlo Ancelotti na wakiwa wanashika nafasi ya 7 ya EPL. Kwingineko ni huko Spain ambapo michezo miwili itakwenda kupigwa leo hii kati ya Granada dhidi ya Osasuna na mchezo mwingine ni kati ya Atletico de Madrid dhidi ya wanaume wa Sevilla katika ligi ya La Liga. Lakini tumalizie kwa hivi vituko vya Jose Mourinho baada ya klabu ya Arsenal kutangaza kumuongezea muda mchezaji wao Rob Holding. Suala lingine ambalo limeendelea kugusiwa zaidi ni ishu ya Mesut Ozil ambaye alitemwa katika kikosi cha Mikel Arteta kama kocha mkuu wa Arsenal na mkataba wake unamalizika mwezi huu Januari. Sasa baada Ya kuhusishwa kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur, kocha wa Spurs Jose Mourinho hajabaki nyuma na kubaki kimya, ambapo leo amefunguka na kusema kuliko Ozil ajiunge na Spurs ni bora atangaze kustaafu kucheza soka. Hayo ni maneno ya Jose Mourinho, na bila shaka watu wengi wanafahamu juu ya maeneo na maneno, na hata baadhi ya waandishi Ulaya ukiwauliza husema inataka umakini sana kumhoji Jose Mourinho. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa wanaomfahamu vizuri Jose Mourinho wanajua mfumo na namna yake ya uchezaji. Mesut Ozil asingeweza kuendana na aina yake ya soka la pale Spurs. Hayo ndiyo machache yaliyojiri na kutikisa vichwa vya habari kwa siku ya leo, na mpaka hapo niseme sina la ziada. Niliyekuandalia pakeji hii fupi ya michezo mbalimbali, yangu majina ni Auckland Mudu, uliyekuwa nami ndani ya Sport Base ya Tiki TV. Utakuwa umefanya jambo la maana sana kama utasubscribe katika YouTube channel yetu hii ili tuwe familia moja. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.